Somo katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 2 aya ya 2 hadi ya 5. Bwana aliposema nami, Roho ikaniingia ikanisimamisha. Nikamsikia yeye aliyesema nami, akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi. Wao na baba zao wamekosa juu yangu. Naam, hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu amesema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia. Maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Neno la Bwana.
Mungu hufanya kazi na kuifanikisha pamoja na aliowaita kwa kusudi lake. Maana aliwajua tangu asili Mwenyezi, yeye kawateua kwa kusudi lake. Uwabariki mapadri wetu wanaoadhimisha jubilei ya miaka 25 ya daraja takatifu ya upadre. Wazidishie imani, wakuamini wewe, wakutumikie katika roho na kweli.
Pate kujivuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu, ndipo nilipo na nguvu. Neno la Bwana. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu alitoka akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka katika mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Neno la Bwana.